Moja Crown FM. Nataka nikueleze wazi kwamba KG the DJ amesababisha unyamwezi kinyamwezi kabisa, kiroho safi kabisa, ili uweze kukaa fresh na nkwe fresh musmus pate sinaga teresh. Unaipata kitu? Hata maskinto na hainaga ra. Unaipata kitu?
Eti
Sema hivi, mimi naomba ni
niko mtu pale niko na nani
Nani anakujaga na nani kwa nani?
utulize kanani utulize utani utulize mimi na
kabla ya Tony hajatuambia habari ya pesa, mimi naomba nianze na K4S Security. Pesa nyingi mimi huwa zinanichanganya, yaani pesa zikishakuwa tu nyingi alafu sinazo mkononi zinanichanganya, yaani vibaya mno.
Okay. Zinakutisha. Unataka ulinzi. Na leo ni Ijumaa.
Naomba nipate ulinzi kwanza. K4S Security.
Kumbe ndo unataka kwenda nao mule kwenye sherehe.
Sasa
Jamani mnifungie.
basi limeisha. Naomba nikwambie hivi, K4S Security wako hapa na wanatoa huduma nyingi sana ambazo zitakufaa wewe ambaye unataka ulinzi wa kwako wewe pamoja na miradi yako.
Basi sawa.
Unataka ulinzi wa shughuli, ulinzi wa ofisi, ulinzi wa majumbani, ulinzi wa viwandani, ulinzi binafsi, yani bodyguard. Pia wanakuprovidea ulinzi wa safari na dharura yoyote. Na ukiachilia mbali huduma za ulinzi, kuna huduma nyinginezo ambazo wanazitoa K4S Security, kama kufunga fensi za umeme, CCTV cameras na mifumo yote ya kiusalama ya kisasa kabisa ambayo inaendana na kasi hii ya teknolojia ambayo ipo wakati huu. Namna hiyo wanapatikana Mikocheni, Dar es Salaam, ama unaweza kutupigia kupitia 0767 62 22 26 au 0757 36 66 62, na Instagram tunaenda kama K4S Security. You are trusted security partner. Lakini watu wanajishindia mapesa, mahela.
Yeba. Vizuri kabisa. Kinyamwezi kabisa. Haya, watu, nimepewa taarifa kwamba leo ndo weekend, unawezekana ukaiona ukafurahia sasa.
We.
Yeah man.
Ukishika mfukoni mwako useme hey wallahi it's weekend.
It's a weekend.
Na hello weekend, sio tena hello cloud.
Hello weekend. Yeah. Hello weekend.
Hello weekend.
Yeah.
Bana, wana weekend hi.
Nakubali. Hai.
Noma sana, noma sana. Okay, so nataka niwape mpango wa weekend, namna gani weekend yako itakuwa vizuri.
Tupe mpango.
Nisikilize vizuri. Kwa dau la buku tu na kubashiri mechi 17 unaweza ukajishindia bilioni 1 milioni 300 laki 7 59,429 ya Super Jackpot. Na hii ndio nafasi yako ambayo wewe sasa hivi Mnyamwezi mwenye ndoto zile za kuwa bilionea, hii hapa nafasi yako. Unajua kuna wana wana ndoto za kuwa mabilionea, afu kuna wanao wanaona kama wanapaka rangi upepo, yani ni michongo ambayo haiwezekani. So kupitia kampuni nambari 1 ya kubashiri Tanzania SportPesa, una uwezo sasa hivi wa kutimiza ndoto yako ya kuwa bilionea. Lakini kila siku kuna shilingi milioni 100 na bonus za kutosha zipo hewani kupitia Goal Rush ya SportPesa. Kucheza ni bure na unatakiwa uwe umesuka mkeka wako ndani ya siku 7 ili uweze kushinda, kwa sababu utabiri wako ndio ushindi wako. Nataka niwafundishe namna ya kucheza, na inawezekana ukawa huna bando afu unawaza napigaje hizo bilioni, napigaje hizo milioni 100. Bando limekata, usiwaze. Promotion ya Zero Data kutoka SportPesa ipo kwa ajili yako. Sasa hivi tembelea app au tovuti ya SportPesa bure kabisa bila data kupitia mitandao ya Vodacom, Airtel na Yas. Lakini kama una data, pita humo humo pia Unyamwezi. Kujisajili na kucheza, tembelea tovuti ya sportpesa.co.tz au pakua app iliyopo Play Store na App Store. Kwa msaada piga simu huduma kwa wateja 0764115588. Nenda kwenye mitandao ya kijamii SportPesa Tanzania, Facebook, Instagram ama X. Hairuhusiwi kuchezwa kwa watu wenye umri chini ya miaka 18. Cheza kistaarabu.
Unacheza kistaarabu. Kuna kunywa kistaarabu na kucheza kistaarabu.
Kistaarabu.
Sio unacheza sasa umeshinda.
Na kuna kucheza kwa step.
Sio sasa umecheza, yani maana yake unacheza kistaarabu. Hayo maana umecheza, bwana unacheza. Kaka taratibu.
Basi umecheza wewe.
Vipi? Taratibu, mbona pressure? Bana, bado tuko hapa na nilikwambia platform atakuwepo hapa na sisi tunaendeleza ile gurudumu mpaka 12 kamili jioni. Personality mimi Traveler Bank 16 namba yuko pale, Lesa Sindo huyu hapa, Kelele Gang, KG the DJ yule pale kuhakikisha leo Throne Party inakuwa ya Kinyamwezi kiro safi kabisa. Platform, you welcome back, hapa ni nyumbani, karibu sana.
Yeah.
Sasa nikawa najiuliza sijui tuanzie samba au tuanzie banga au yani nikawa nasema okay anyway.
Yeah.
Kwenye pita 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 zangu bana, nikasema kati ya Samba au Banga tuziweke kwanza pembeni.
Okay. Yeah. Yeah.
Unajua kwa sababu Samba ina takriban wiki 2 toka imetoka, then Banga ndo ina kama masaa 15 hivi yamepita toka iko pale.
Yeah, of course, yeah. Leo. Yeah. Yeah.
Story ambazo ziko kitaani, na mtu mmoja nilimsikia wakati tunapiga story naisikiliza Samba mbele yake.
Yeah.
Kanambia, umakali hivi. Lakini mbona kama unachekesha? Mbona kama Olua? Nikasema inawezekana.
Yeah.
Unajua nikasema platform amekuwa inspired na kuona yale madundo mawili ama matatu ya Mario yenye miondoko hii yameondoka, na yeye kamuinspire kutengeneza ngoma yenye mdundo ule ule kwa kuamini kwamba ndio kama kamfumo sasa hivi kapo, kwa hiyo tuondoke nako kama ikibidi.
Yeah. Yeah. Alright. Labda niiweke sawa sasa. Unajua kawaida mimi naendaga tu studio. So unaelewa?
Okay.
Na hii nadhani sio kwangu mimi tu, kwa producers wote. So unaelewa?
Oh yeah.
Unaenda studio na vibe studio ndo unaruka nayo ikipita kwenye level zako. Kwa hiyo producer huyo ambaye nilifanya naye anaitwa Mobi, ni producer ambaye sijawahi kufanya naye kazi yoyote. Na alinicheki akaniambia, bro, unaweza ukapita studio usikilize midundo miwili mitatu. Kwa hiyo kwenye midundo miwili mitatu, moja ya mdundo ambao nimesikilizishwa ushapigwa ulikuwa huo. Yes, na ukiangalia sasa hivi hiyo ni sound ambayo inafanya vizuri. So nikaona okay, let me try this one. So naelewa, kwa hiyo nikafanya and haikuwa official song. Yes, that's why unaiona ina wiki mbili. Yaani tumefanya kama siku mbili, ya tatu tukaipandisha. Wimbo wenyewe umekuja kuingia kwenye ma playlist huko na kupanda kwenye hizo digital platform ni siku kama mbili nyuma ndo imeingia kwenye digital platform, lakini ulikuwa ukiutafuta upati. Kwa hiyo tuliutoa tu kama kisafisha njia, lakini official project ni Banga.
Okay.
Yeah.
Safi.
Okay.
Inapendeza kweli kweli. Platform sisi tumemzoea ni kijana fulani hivi, msanii ambaye hana mambo mengi.
Yeah.
Anajua ni kitu gani ambacho anakifanya na mambo mengine yanakuwa yanaendelea, hatukumzoea hivyo.
Yeah.
Sasa nikataka kuwaza sababu hatujakutana toka muda huo. Wakati wa picha hizi picha maua sijui.
Inaelekea leo sasa hii alitunza hii.
Yaani nilitunza nikasema siku nikimpata platform.
Ufukunywa.
Wakati wa picha hizo.
Okay. Hebu leta hiyo picha.
Easy. Maua, ngoja kwanza kaka.
Nataka ni Okay.
No, naomba nionyeshe kwanza. Picha hizi za platform.
Na hiyo kamera ije huku.
Sasa yani umeishikilia.
Right? Okay. Hebu bwana cameraman, tunafanana hapa.
Kuna ile nyingine ya TMA ilikuwa ni ya harusi
Inawezekana sio yeye.
Hatufanani bwana.
ya Jux, suti ya njano inaua something something.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yes, zilitrend kweli kweli, matikiti maji kichwani.
Of course, yeah.
Yeah, nakumbuka.
Jamani, ndugu zangu mnakumbuka vizuri?
Nakumbuka.
Basi
Yeah.
Vizuri.
nikasema basi nitakuja wakati nikipata nafasi ya kuongea na platform, alafu Watanzania wakawa wanasikiliza, atuambie lengo lake lilikuwa ni nini.
Yeah.
Alafu pia kama lengo lake lilikuwa zuri, mbona mpaka sasa haendelei?
Okay.
Kwa sababu ukiingia kwenye page yake amenyoka sasa hivi kijana wa watu.
Okay.
Yeye na Arsenal naye mpaka imuue.
Okay. Unajua mi ni msanii, lakini pia usanii una vitu vingi sana, au wanamuziki una vitu vingi. Kuna sehemu ya kuwa entertain watu, so unaelewa, kuna sehemu ya showbiz, so unaelewa. The moment ambao mimi nilikuwa nafanya hizo picha ni moment ambao nilikuwa sifanyi kazi, sitoi project. Nitaendelea kubaki vipi pale ili watu waendelee kufuatilia, watu waendelee kila siku wamuone platform, kwa sababu sio muziki pekee. Muziki unaofanya, unafanya muziki mzuri, lakini you have kuwa na kitu kingine ambacho kinaweza kikawafanya watu hata kama atakutukana, lakini ndo anakufuatilia, so unaelewa. Kwa hiyo ni moja kati ya strategic ambazo nilikuwa nimezipanga kwamba okay, the time ambao na hold kwenye music ni time ambayo inabidi nionyeshe entertain, nionyeshe watu, right?
Wategemee tegemea vingi. Burudani tu, burudani.
Si amekwambia anahitaji kuwa relevant.
Of course.
Yeah, right?
Kwa hiyo ili watu waendelee kumzungumzia anahitaji kutengeneza hizo vitu.
Yeah, unaelewa. Sababu yeah.
Meneja wa Alikiba alizungumza hapa kama unakumbuka siku hiyo, burudishaji
Yeah.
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 na serious musician.
Wanamuziki.
Yeah.
Yeah.
Sasa yeye alikuwa kwenye upande wa waburudishaji.
Of course, yeah. Na time imepita, tumerudi
Unanielewa bwana?
Tumerudi
tena kwenye,
Kwenye
mzikini.
yeah, right?
muziki You see?
Yeah.
Noma sana. Sema mimi bwana napenda watu wanafanya vitu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni miongoni mwao. Ndio maana kama ufanye muziki una
Yeah.
Una entertain.
Yeah.
entertain. Mimi napenda tuongee pia vitu tofauti. Watu wanaongea muziki.
Yeah.
Na mimi natamani kuwa nimekuwa inspired na utofauti wako, umeelewa?
Unahitaji kwenda kwenye hiyo hiyo. Unahitaji kwenda wewe sasa ndio unakuwa entertainer.
Yeah man.
Yeah.
Yeah man.
Yeah.
Safi.
Unajua Vipi mzee wangu, maisha yanaendaje au baba? Kwa sababu Mnyamwezi sina mtoto sasa hivi.
Yeah. Yeah, alhamdulillah.
Basi tudanganye hapa.
Sasa ngoja Danganyaje?
No, no, no. Hiyo ni iko wazi jamani. Mimi nina mtoto.
Mtoto mweupe, mwenye mweupe
Yes,
Una mtoto, una
dakika nzima.
sio kitu cha kuficha yani, right?
watoto. Una mtoto, watoto. Usiwakane wengine.
Hapo na kwenyewe hapo.
Usiwakane kwa sababu wengine wape pia, kwa sababu wape unatukana
Yeah.
Huwezi mambo si yanaisha kaka, mambo ya mzungu.
Yeah, right?
Una mtoto, una watoto.
Nina mtoto ambaye ndo watu wanamjua, right?
Namjua.
Kwa hiyo kama kuna anything behind, ikifikia time nitaongea tena kwamba jamani,
Na mwingine hapa.
Yeah.
so unaelewa, lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu na yeah, nadhani moja kitu ambacho kimenifanya nijione kama nimekuwa kidogo kiakili. So unaelewa, tofauti na zamani unafanya vitu haufikirii kwamba kuna mtu ambaye yuko nyuma ambaye anaweza akaja akapita kwenye njia ambayo unampitisha sasa hivi, unaelewa. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya vitu lakini kidogo tunakuwa yeah, right?
Kwa hiyo unajua kuna kitu kimoja samahani Lesa.
Aha.
Wewe ni baba.
Vizuri kabisa.
Unaelewa.
Na watoto watatu.
Kuna ile bond wanasema ya baba na mtoto, mzazi na mtoto, especially kwa baba, kwa sababu baba mara nyingi ndio huaga haonekani sana kwa watoto wao kwa sababu ya utafutaji na vitu kama hivyo.
Yeah. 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 Of course, yeah. Yeah.
Unahakikisha vipi kwa make sure kwamba unatengeneza bond kati ya platform na mtoto wake kutokana na kazi zako za kisanii na nini, ili end of the day isije
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Mm-hmm.
Asije.
ikawa mama, who is this uncle, daddy?
Yani anakuita mjomba.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu mtoto yuko Marekani mnajua.
Like
Alafu platform yuko huko.
Kumbe. Acha bwana.
Si ndio?
Uko Marekani na nani?
yeah.
Sina mama. Okay, ngoja
Okay.
Yeah.
unafanya vipi hiyo bond kwanza? Tutafika huko.
Yupo Canada, si Marekani.
Yupo Canada. Asa maana sasa tunajua Canada na
Yeah.
Toronto.
Marekani.
Yeah.
Toronto.
No.
Kwa kina Drake, Breeze.
Yeah.
Yeah, of course.
No.
Unajua sasa hivi kidogo dunia pia imerahisisha vitu vingi. Tofauti na zamani mambo ya barua sijui, lakini sasa hivi mchongo tu mkononi mnaongea vizuri yani. Kwa hiyo ni wewe unaangalia muda wako unautenga vipi, unaweka ukaribu vipi na mtoto wako. Kwa hiyo hakuna kinachonitenganisha au kinachonipa gap na mtoto kwa sababu sasa hivi dunia ipo kiganjani mwako.
Yeah.
Yeah.
Hivi Canada visa passport tu ni visa tayari unayo?
Visa babu. Mimi nikazie hapo.
Au WhatsApp call tu. Hi daddy.
Naomba ni jaribu kuweka kitu hapo wakati Tony amezungumza.
Yeah, bro. Yeah.
Nimewahi kumsikia mtu akisema kwamba Platform ni moja kati ya wasanii wakali sana, lakini ni wasanii ambao pia wana nyota na watoto wa kike.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani yeye na watoto wa kike ni damu damu, yani wanakutana sana.
Ndamda.
Yeah.
Wanampenda.
Na haswa wale ma celebrity, unanielewa, watu ambao wana hadhi, ni heavyweight.
Mm-hmm. Yeah.
Unanielewa, kuna wanawake ambao ni heavyweight, wewe kumsogelea ni changamoto.
Yeah.
Lakini kwa Platform ni kama maji kwenye mtungi, kuwa ya baridi.
Yeah.
Is it true? Na unahisi kwa nini inakuwa hivyo kwako wewe na si kwa watu wengine?
Nani baraka hiyo?
Nani, of course ni vitu vizuri.
Kwa sio kaona kwamba oh
Yeah, kwa sababu kuna mtu mwingine ku face hao watu inakuwa changamoto. Kuna watu wengine hao watu kumface yeye inakuwa, lakini kwako inakuwa ina bondi nzuri na sio mara moja mara mbili kusikia hizo story.
au watu kumface.
Wewe unadhani kwa nini?
Okay. Let's say labda mimi ndo nimempenda ama wao wamenipenda.
Sasa sijui inakuwaje, lakini tunavyoona tunaona tutoke kwa wewe kumpenda, tunaona wao kukupenda wewe zaidi.
Okay, niongelee labda mimi ndo nimempenda. Okay, wao wanakupenda. Okay.
Tunajiuliza mwenzetu na nini extra?
Kwamba wanakutongoza in a simple note.
Safi. Sasa huyu si ndio mama amerahisisha.
Okay. Kiukweli
Tena tuongezee, sio age mate.
kwa celebrity ama
Yaani umri fulani mshangazi.
Si yani sio
Oh, au?
no
Wanamtongoza alafu pia sio age mate.
Yeah. Gap liko.
Namna fulani.
no.
nini Platform anacho extra?
Okay. Nikiongelea kwa generation yangu
Eti.
Yeah.
labda, lakini kwa ambao wanaongelea yeye mara nyingi si kwamba wao wanani approach au vipi, lakini mara nyingi inakuwa ni ukaribu kwanza.
Okay.
Right? Unakuwa ukaribu karibu, mkielewana ndo ina happen, right?
Ndio vitu vinaokoa.
Yes, lakini labda Gen Z unajua ndo amevuruga.
Agency wanakusumbua sana.
Gen Z anakuambia wewe ngoja nijiweke sawa.
Nitakupata.
Wewe nakuweka ndani Gen Z.
Anakumekia.
Imagine Gen Z anakuambia
Acha.
Yaani wewe una meki ili mtoto aweze kumweka.
yeah, you know? Lakini Gen Z anakuambia
Wanakumekia.
Kwa hiyo kwa kusema hapo ni kwamba Gen Z huwa wanakuwekea mazingira platform.
yeah. Gen Z.
Wanamekia, yani wanatengeneza hela ili wamtunze.
Lakini sasa mimi yani unajua mimi sipendi Gen Z sana. Kwa sababu Gen Z, mimi mwenyewe Gen Z.
Yeah, kwani. Yeah.
Unapenda watu wazima.
No, sio watu wazima bro. Yaani naweza nikawa na miaka 28.
Akiwa na miaka 30, 29,
Sasa hapo miaka miwili.
Yeah.
30 humo 29, yani hao wananizidi hivyo, lakini 28, 28, 28, 27 tutaongea nini?
Hivi mtoto, mama mtoto wako ni
Hatuwezi kuongea.
30, 32.
hapa umri gani hapa?
Yupo kwenye 30 hivi nadhani.
30 something hapa.
Yeah.
Sasa mbili ngapi 30?
Yeah, umo. Yeah.
Kwa hiyo actually wewe unapenda mtu ambaye kidogo amekuzidi umri, sio yule ambaye mnafuatana.
Of course, kwa sababu kama nisipoweza kumshauri mimi ataweza kunishauri yeye, right?
Okay.
Lakini ukisema Gen Z, Gen Z kila siku ni bata bro. Ni mara chache sana ukimkuta Gen Z ambaye yuko smart. So naelewa, lakini kwanza wamevurugwa yani.
Okay.
Muda wote kwanza wao yani I don't know hata niongeleje, lakini unajijua Gen Z yani.
Majeizia.
Hivi mtu akikwambia au kasikia neno kulelewa, platform analitafsiri vipi ile neno kulelewa?
Tukogo hivyo. Okay. Kulelewa na wazazi ama?
Kulelewa na mwanamke.
Platform unaumwa nini kwa uelewi yani.
Ngoja tutaenda sawa. Tutaenda sawa.
Okay.
Story labda platform analelewa.
Yeah.
Wewe unaitafsiri vipi?
Okay, unauliza sasa nalelewa na mzazi wangu au na ndugu na mpenzi?
Mzazi wako hakulei, anakulea mpenzi wako. Platform analelewa na
Na mwanamke.
Yeah.
jimama.
Okay. Okay. Mfano mdogo tu, si ndio? Wewe labda una mahusiano, si ndio?
Mimi nina mke kabisa. Mimi nimeshaoa.
Umeoa?
Na watoto.
My brother umeoa?
Amina mahusiano.
Okay. Mimi na wewe tunaweza tukakaa kiti kimoja, si ndio?
Yes, yeah.
Si una mahusiano bro?
Yeah. Strong.
Okay.
I'm in strong relationship.
Kuna namna tukimaliza interview tumuulize kuna vitu haviko sawa kwa upande wake.
Kwa nini? Kwa nini?
Mama amesema ndio strong.
Kwa nini anasisitiza sana?
Why?
Yaani si anakuhakikishia,
Ninaonekana
Hata kaka Gen Z wanatusikiliza sana.
anakuhakikishia.
Usumbufu usaupenda na mimi sitaki.
Ndio huo.
Basi acha nijibu maana yangu.
Uh-huh.
Okay.
Unaelewa nini?
Okay. Sa ndo naenda huko.
Okay.
Mimi na wewe tunaweza tukakaa kitu kimoja kwa sababu wote tupo kwenye hiyo situation, right?
Nataka uzungumzie kwenye mic kidogo,
Na okay. Na mnaishi pamoja?
Tuko hapo.
Oh, okay.
Yeah.
Hivyo leo umekosa, si ndio? Lakini bibie yeye anacho. Kwenye mitikasi zako umepiganisha, umekwama. Na amekuona kabisa mazingira umekwama. Anakwambia bwana kuna hiki hapa. Si ndio? Unaweza ukapiganisha huko nini fresh. Wewe kile unakichukua, si ndio? Unaenda kwenye mazingira yako unapiganisha, unarudi. Na time pia inafika, unaona sio sawa, unapata kitu unamwekea. Hiyo ni kulelewa au ni kusaidiana?
Sasa mimi sijauliza kusaidiana na kulelewa. Mimi nimesema wewe unaitafsiri vipi? Yaani maana ya neno kule.
Nataka nitafsiri.
Yani platform akisikia neno kulelewa, kulelewa ni nini?
Okay, mnachojua mimi kulelewa, okay, ni kuchukuliwa mazingira ambayo hujiwezi, sawa? Si ndio naitafsiri? Mazingira ambayo hujiwezi na mtu akaamua kukuchukua, kukupa msaada. Maana ita destiny nini?
Destiny help.
Right?
Just help.
Yes. Akakuchukua akakupa msaada na akakulea.
Okay.
Wewe platform.
Akakuchukulia kama part ya familia yake, right? Ndio kitu ambacho nina.
Platform kachukua in general namna ya kulelewa.
Yeah. Yes, yeah.
Anachotaka kujua kwamba platform ni kingasti.
Yeah.
Kumbe.
Kingasti. Yani
Unaomba mfano wa kingasti mmoja ambaye anajulikana.
ndo sasa kaka alikuwa anataka kule.
Kwa sababu mimi sijui maana ya kingasti na sijaona kingasti.
Kwa maelezo ya platform ya kwanza, platform alelewi,
Yeah.
Ndio.
Saidiwa.
anasaidiwa na wanawake anapokwama.
Si ndio? Na ndio maana ni
Na hao wanawake, umenielewa? Hebu njoo hapa.
Mimi nakugeti.
Platform anasaidiwa na wanawake akikwama, ila halelewi.
Na ndio maana nikataka kumwambia platform. Mimi.
Sawa, hakuna shida. Kakangu hapo strong relationship.
Msaada upi?
Mbona kageuza mada huyu?
Nisaidie kunipasua simu hiyo. Huo napata.
Sasa
Msaada nisaidie kulipa simu hiyo.
Jamani msinishambulie.
haya. Haya, mimi platform wakati nataka kwenda kusikiza ngoma, nataka uniambie sasa maana yake kile ambacho amezungumza Tony.
Mnashambulia. Yeah. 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 Yeah.
Nafikiri umeshakutana nacho sana, watu wakizungumza sana.
Of course. Okay.
Ni is it true kwamba platform umewahi labda hiyo kusaidiwa, sasa
Yeah.
Wana wivu jamani.
tuseme kwa namna moja ama nyingine, au watu, kwa nini watu unahisi wanakuona kama unalelewa au ama unasaidiwa?
Okay. Cha kwanza, okay. Okay, cha kwanza nadhani look yangu inachangia sana.
Hapo
Zumba na kamera.
Unaelewa? Yeah.
Kwa maana una ile physical appearance, si ndio?
Yes, unaelewa?
Muonekano una
Hiyo inafanya hata kama mtu unajua mimi kwanza mimi najipenda.
inayotakiwa na wadada wengi.
Okay.
Kiufupi. So unaelewa? Yaani mimi always mimi napenda ku look smart, yani nionekane hivyo. Hata kama mimi naweza nikakaa hata wiki sina hela bro, lakini unikuti mimi niko ovyo. Napenda tu mimi niwe, so unaelewa?
Yeah, definitely. Hii hapa kabisa.
Yes.
Wanasema maskini, umaridadi ufiche umaskini.
Ushaelewa? Yes. Yes. Yaani napenda tu mimi nikuage msafi. So unaelewa? Kwa hiyo hicho kinachanganya. Kwa wengi wanaona kwamba udogo vipi? Kuna time hapo mimi nilikuwa na deal zangu tu na gym. Sifanyi nini, sifanyi. Oya, maneno yalikuwa mengi yani. Naenda studio nakuta, bwana nasikia 1 2 3 na jamani. Hata yes, unaelewa?
Kwa sababu gym penyewe panataka hela.
Sawa.
Huwezi kupasha bure.
Anasaidiwa.
Ah, okay, sawa.
Kuna mtu anamsaidia kulipa.
Kwa nisaidia na mwenye gym atakusaidia mwenyewe ataka hela kaka.
Yani kulipa anasema. Sema mtu kama ukimkwama mama.
No. Ushaelewa?
Okay.
Kumbuka pia mimi nadhani kwenye generation yangu sawa. Labda kwa sasa hivi, lakini mimi nilikuwa naingiza hela. Meneja yule shahidi pale. Kwenye digital mimi nilikuwa naingiza hela. Kwa mimi naweza tu nika relax lakini 200 300.
Okay. Zinaingia.
Naweza nikapata, si unaelewa? Nikaendesha maisha yangu. Of course na hata ile remix ile ilifanya vizuri sana maeneo ya nani Mexico.
Ananipenda.
So unaelewa, ishashika number 1.
Okay.
Yeah, that's why tukafanya ile Latin remix. So unaelewa? Kwa hiyo mimi look yangu inanitatiza sana, inanifanya nionekane kwamba udogo soft soft sana, so unaelewa? Kwa hata hivi nilivyokuja kufanya huo msamba, vipi tena amekuaje? So unaona wanashangaa kwa sababu hawajanizoea hivyo. Kwa hiyo nadhani usmart unafanya mtu aonekane kwamba huyu maisha rojo rojo, yani huyu anapenda vitu slope nini. Lakini hawezi kujua undani yani. Yani bro, mimi naweza nikakwambia mimi sasa hivi ni head of family.
Kama wewe ni hustler.
So
Yeah,
Yeah.
unaelewa?
okay.
Yeah.
Lakini hiyo mimi huwezi ukaona nje. So kwa hiyo wao wanajua tu kujaji watu kupitia picha, lakini hawajui mtu ana hustle vipi, mtu anaishi vipi.
Huwa inakuumiza hiyo?
Mimi hainiumizi kwa sababu ni sehemu ya entertainment yani. Mi nilivyoingia kwenye music nilishakubali kutukanwa, kusema vibaya, kuonekana vipi, yani hiyo is okay, lakini ni kitu ambacho hakipo real kwangu. Mimi hakiniumizi hata kidogo. Lakini kama kipo real ndo ile naweza nikakacha. Yeah.
KG bana, KG. Platform amebonga sana muonekano wake. Sasa tunataka huo muonekano wake awaoneshe live, awaimbie live, wachanganyikiwe kabisa. Yeah. KG nipe beat hapo, alafu baadaye tutakwenda kusikiliza Banga, a new project kutoka kwa Platform, na Platform kapita hapa leo, na kiukweli Platform ametuibia muda wetu kwa sababu tulikuwa na mambo nayo mengi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.